Zakomba.
Utendaji wa nguvu ya mbinguni katika nchi. Na mwanadamu akaanza kuishi kwa nguvu ya duniani peke yake. Kwa hiyo nguvu ya mbinguni ikanyamazishwa, maana Mungu hana ushirika na dhambi. Nguvu ya asili ikaanza kufanya kazi peke yake. Na tukaangalia sifa 7 za uchumi wa dunia ambao hauna support ya uchumi wa mbinguni. Lakini mnakumbuka Yakobo alipeleka wanyama wa Labani kwenye malisho kwa uchumi wa mbinguni. Wakati Yakobo anaondoka kwenye geti, alijua mimi ni mbarikiwa na mkataba wangu na mjomba au mwajiri wangu, wenye madoa ndio watakuwa mshahara wangu. Akijijua kwamba mimi ni mbarikiwa, alijua mimi nitapata wenye madoa wengi kuliko mjomba, na mjomba hata amini, anaweza kafikiri nimefanya fitina, nimepandisha madume wenye madoa tu. Kwa hiyo kuondoa na kukata mzizi wa fitina, acha wenye madoa na maraka na michirizi wote wabaki nyumbani. Na Labani akafurahi, akaona uadilifu pale. Kwa Yakobo ameondoka kwenda Kisarawe au Msata au Mlandizi huko kupiga kambi, ameondoka na kundi halina madoa, dume halina doa, jike halina doa. Unapataje ndama mwenye madoa awe mshahara wako? Lakini kwa sababu agano linakutetea, Mungu atakupigania. Biblia inasema usiku, Yakobo anawasimulia wake zake wawili, Lea na Rachel. Anasema usiku niliota ndoto, nikaona mbuzi wenye madoa wanakuja kuwapanda majike ambao hawana madoa kwenye madimbu ya maji yaliyochomekwa fito zilizokatwa katwa zimechorwa chorwa hivi kama XX hivi kama WW hivi. Nimejiona kwenye ndoto. Kwa hiyo akajua ingawa nina wanyama wasio na madoa, dume halina doa, jike halina doa, lakini hawa niliowaona kwenye ndoto wameletwa kutoka juu. Ndio uchumi wa mbinguni sasa umeletwa kusupport uchumi wa asili. Atukuzwe Yesu sana. Hivi mbinguni kuna mbuzi? Nakuuliza, mbinguni kuna mbuzi? Wapo. Katika ulimwengu wa roho wapo. Nilikuwa nasoma habari za Joshua alipoenda kupigana, Biblia inasema malaika wa Mungu waliangusha mawe kutoka juu. Mawe ya barafu kutoka juu. Malaika wakateremsha mawe ya barafu yakawapiga adui zao, afu wao wakawamalizia kwa upanga. Afu maandiko yanasema waliouawa kwa mawe ya mbinguni walikuwa wengi kuliko waliouawa kwa upanga. Mungu hataki utoke uende peke yako. Kwenye biashara uende na Bwana, kwenye mifugo uende na Bwana, kwenye shamba uende na Bwana, kwenye ajira uende na Bwana, darasani uende na Bwana. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapa mema. Haya mema hayatakuja kwa nguvu zako pekee. Mungu hufanya kazi pamoja na Mungu hufanya kazi pamoja na Mungu hufanya kazi pamoja na. Kwa hiyo Joshua kwenda vitani peke yake, alienda na Bwana. Jehoshafati, elezea Jehoshafati. Walishinda vita bila upanga, walishinda vita bila jeshi, walishinda vita kwa kwaya. Wewe umewahi kuona kwaya inaenda vitani wewe? Iliwahi enda siku moja, tena kwaya ikakaa mbele, jeshi likakaa nyuma. Maana yake kwaya ikalinda jeshi. Ikiwa ninyi ni wa Yesu, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. You are in the bloodline of Father Abraham. Bloodline, mstari wa damu. Damu inayofanya kazi ndani yako wewe katika ulimwengu wa roho sio ya Kinyakyusa tena. Damu inayofanya kazi ndani yako wewe katika ulimwengu wa roho sio ya Kisukuma tena. Damu inayofanya kazi ndani yako wewe sio ya Kinyiramba tena. Ni damu ya Kiyahudi. Amen. Kulingana na Wagalatia sura ya 3, tumekuwa uzao. Tuseme wote, uzao wa Baba Ibrahim. Glory to God. Sasa hili agano linatakiwa litubebe, litusupport, litusustain hata kipindi cha Misimu ya dunia inapobadilika. Daudi anasema jani lako wewe halitanyauka, maana wewe hutegemei mvua. Mizizi yako inakunywa direct kutoka kwenye nini? Mito ya maji yaliyo hai. Huu ni utofauti ambao Mungu anataka uwepo kati ya walio kwenye agano na wasio kwenye agano. Anasema heri yule mtu aliyepandwa kando ya mito. Jani lake ni la kijani msimu mzima, mwaka mzima, majira yote. Masika ni wa kijani, kiangazi ni wa kijani. Kwa hiyo kama hauko kwenye mfumo, kwenye mito, system of kingdom economy, mfumo wa uchumi wa mbingu, utahenya na wanaohenya. Na isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Na hata Mungu anapoleta tetemeko, kama alivyosema kwenye Waibrania, anasema nitazitikisa mbingu na nchi ili nione vinavyoweza kutikisika niviondoe, viweze kubaki visivyotikisika. Alafu akasema sisi tunapokea ufalme usiotikisika, Waebrania sura ya 12. Na Yesu akaongea kitu hicho kwenye Mathayo 7 akisema mtu anayeshika neno langu huyo ni mtu wa agano. Amen. Mtu anayeshika neno langu atakuwa kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Itapigwa na dhoruba kama nyumba zote, lakini yenyewe haitaanguka.